Asante sana mwenyekiti wetu wa kongamano letu hili. Nianze kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi alladhi amara bisalam wa ja'ala almasaliha sabila lilhuda wa qala ta'ala wassalamu ala man ittaba'a alhuda wahtada bisunnati nabiyyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa majina mimi naitwa Saada Muhammad Nasor, ni mwenyekiti Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar, lakini pia ni mkufunzi Chuo cha Ualimu Nkrumah. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, msajili wa asasi za kiraia, viongozi mliohudhuria hapa, vijana, mabibi na mabwana, wana ZAFELA, nyote nawapongeza kwa kila hatua, maana kama si mjumuiko huu kisingefanyika hichi kitu, lakini Mwenyezi Mungu atatulipa kwa nia zetu na kheri hii tuliofanya. Wana ZAFELA, hongereni sana kutuweka hapa leo. Ndugu zangu, hichi ni kitu muhimu na maswala aliyoongelea mwenyekiti wetu hapa Bi Jamila ni vitu muhimu sana. Dini inazungumza nini kuhusiana na amani? Tuangalie hii dini yetu. Mimi nimekaa kwa ajili ya dini ya Kiislamu, umeitwa Uislamu. Uislamu ni neno la Kiarabu linalotokana na salam. Salam maana yake amani. Hii dini yetu yenyewe ni amani. Kwa hivyo swala la amani katika Uislamu si swala la option, sio optional case, ni swala la lazima, ni obligatory, swala la lazima. Tujue kwamba amani ni ibada. Kwa hivyo kama waumini na kama binadamu sote tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya ibada. Tukiacha amani tukaiondosha, tumeacha sehemu ya ibada. Lakini ibada ni atia, ni neema ambayo Mwenyezi Mungu ametupa, ni opportunities. Tunawaona wenzetu wangapi katika jamii yetu na nje ya jamii yetu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wameleta athari za kupelekea kuondoka amani katika nchi yao. Vipi sasa hivi wanasafa? Sote tunaona ni mashuhuda wa hayo. Kwa hivyo hii amana ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tukaja tukaiondosha, Allah anatuambia thumma latusalunna yawmaidhin anin nar, kisha kwa hakika mtakwenda kuulizwa vipi mlizichunga neema alizokupeni Mwenyezi Mungu, vipi mlizitumia. Kwa hivyo kama Waislamu ni wajibu wetu, lakini si Waislamu tu, kwa sababu jambo la amani linazungumza katika dini zote, na kama wanadamu Uislamu pia umezungumza haki za wanadamu. Amani iko kwa mtu nafsi yake, amani iko kwa mtu na familia yake, lakini amani iko kwa mtu na jamii yake. Pande zote tatu, amani umeisimamisha vipi? Mimi na wewe tutakwenda kuulizwa. Kwa hivyo usikum wa nafsi awalan bitaqwallah, na kuhusiani kama ambavyo naihusia kwanza nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu wa mudawamati salam, na kuidumisha amani katika nchi yetu. Ndugu yangu au ndugu zangu Waislamu, kwa kweli Allah ametupenda kutuwekea amani. Tusiwe na utashi wa kisiasa au vuguvugu la kutiana pom ikaja ikapelekea sababu ya kuvunjika amani. Amani ikivunjika, kuirejesha ni gharama sana. Niseme tu wasia wangu kwamba tumekuwa tukizungumzia amani mara nyingi, watu wa dini kama sisi tunakuwa tunashutumiwa. Jamani, msitushutumu, ni haki yetu kuisimamia amani. Je, amani inakujaje? Vipi Uislamu umeisimamia amani? Tuangalie kigezo chote ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yeye kuna wakati alikubali awe chini na adhalilike, lakini amani isimame. Na nitakupeni matukio manne muhimu sana ambayo Mtume sallam alidhalilishwa, lakini ali maintain peace, alikubali amani baki. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati Makuraish wameshaadhimia kumuua na kumfanyia vitimbi vingi, aliondoka Maka akenda kwao Taif, upande wa mamake, kwenda kulingania dini. Kufika kule, kilichompata alipigwa kwa mawe, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali, mpaka damu zikamwagika. Lakini baadaye malaika walivyokuja wanatetemeka kwa hasira, wanamwambia Rasulullah, tunataka neno lako tu, tufanye nini hapa? Mtume saa salam akaona bora idumu amani, kwa sababu amani ikidumu, nini kitatokea? Uislamu utakuja kusimama. Hasa amani kama hamna, atakuwa hana muda wa kukaa akalingania dini.
Hatokubalika katika jamii. Kwa hivyo akasema hapana, hawa waache, lakini dua akaomba, huenda kikaja kikasimama kizazi hapa kikaisimamia dini. Na naam, lakini kwanza alikubali nini? Kudhalilishwa. Lakini alikuwa na malengo. Tujue kwamba malengo yetu Mwenyezi Mungu anatuona. Allah sisi hajatusahau, anasikia. Kwa hivyo kama tuna malengo mema, hata kama tutapata idhilali, iko siku Allah atasimamisha haki. Hili tuwe nalo kama waumini, tuwe nalo katika nafsi yetu. Tusifanye vitu, tusikubali amani yetu ikapotea kwa kuchokozwa au kwa kudhalilishwa. Tukubali amani ile Mwenyezi Mungu kutuona kwamba sisi tumeikubali amani ni hatua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukio jingine, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka Maka kuelekea Madina, alipofika Madina alikuta vuguvugu la watu hawafahamiani. Sote tunajua hapa Aus na Khazraj, lakini watu wanaua, wanauana, wanawake wanauliwa, lakini yeye akaiweka amani katika jamii ile. Tukio nyingine, watu walipokhtalifiana katika kuweka Hajarul Aswad katika Alkaaba, wakagombana, vuguvugu lipo la kero lile, lakini mwisho wakakubaliana, wakasema hebu tusubiri, atakayeingia msikitini sasa hivi yeye ndio atatupa solution la hili tatizo letu. Wakati anaingia ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakampa kesi yao, akawaambia sasa nitasuluhisha. Akachukua kilemba chake akakeka chini, akaambia haya, bebeni jiwe wekeni hapa, likawekwa kwenye kilemba. Akaambiwa kila kabila katika makabila ya mji mtukufu wa Maka aya kamata ncha ya kilemba, wote wakalikamata. Baada ya kulikamata wakaenda nalo mpaka kwenye Alkaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalichukua jiwe lile, sasa yeye akaliweka katika sehemu yake. Yote aliweka ile ili kuisimamisha amani na kuweka upendo kwa wote wale. Ili amani isimame, lazima upendo uwepo na huruma ziwepo. Jamani, brotherhood kwetu ni kitu muhimu sana, justice kwetu ni kitu muhimu sana, peace ndiyo kabisa. Tujitahidi katika kusimamia hili na tusiyape kipaumbele priorities matamanio yetu ya nafsi. Allah tabaraka wa taala anasema, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa, ama yule ambaye atahofu kisimamo cha Mola wake na akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio, matamanio yangu anataka nivuruge amani, akaweza kuizuia, basi Allah asema fa innal jannata hiya almawa, zawadi atakayompa ni pepo. Pepo itakuwa ndiyo makazi yake. Tuko tayari kuivuruga amani? Ndugu zangu, tuko tayari kuivuruga amani? Basi tuseme justice, sote tuseme justice, brotherhood, peace. Hivyo ni vitu muhimu vya kuvizingatia katika jamii yetu, na Uislamu umeviona hivyo. Ndugu zangu, mi nafikiria muda unakwenda, lakini nimalizie kwa kusema kwamba amani ndio kila kitu, kinatufunza tuwe na subra. Bila subra hatuwezi kusimamisha amani na haki katu haitaweza kusimama. Unataka haki isimame, unataka amani isimame, lazima uwe na subra. Ikiwa mimi narudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu niko hapa kwa ajili ya dini, leo nagonga. Tuangalie Mtume vipi alisimama kuisimamisha amani na dini. Aliudhiwa, alipigwa, kahamishwa katika mji wake aliozaliwa, kaambiwa toka. Wapo wanasiasa wanaambiwa masaa 24, si ndio? Waondoke, ndio waondoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka mji mtukufu wa Maka, akahamia kwengine, lakini yeye alitaka kudumisha amani, na baadaye Mwenyezi Mungu akaleta nini? Akaleta fathu Makka, akaifungua na akaisimamisha dola ya Kiislamu katika mji mtukufu wa Madina. Tuko wapi na imani zetu? Siasa, vuguvugu la kampeni lisije likatutoa katika imani zetu za dini. Leo muda mfupi tu tumeshaanza kushuhudia zitayari tunatoka katika miongozo, tunasema maneno mabaya, tunakashifiana, tunatukanana kupitia mitandao, kupitia hadhara, tunashawishiana. Tujue tunalibeba jukumu, Allah atakwenda kutuuliza yaumul qiyama. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun, waumini wa kweli wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wanatoa katika vile ambavyo Mwenyezi Mungu amewapa, Na nyoyo zao zina hofu kila wakati kwamba zitarudi kwa Allah. Ikiwa akasimama katika kirini anazungumza, anatia jazba, anasema huku anafikiri haya ninayoyazungumza Allah anayaridhia, iko siku nitarudi kwake. Huyo ndio muumini wa kweli. Lakini Allah anaendelea kusema wala nukallifu nafsan illa wusaha, hatuikalifishi nafsi isipokuwa kwa uwezo wake. Waladaina kitabun, na sisi mbele yetu tuna kitabu cha haki, yantiqu bilhaqi, hichi ndio kitatamka haki, wa hum la yudhlamun, na hatodhulumiwa yoyote. Kitabu kipo kama waumini. Tuna wasiwasi wa nini? Twende na sera, tuseme maneno mazuri, nini tutakifanya katika jamii, nini kibaya tuambizane kwa vizuri, kwa sababu tumeambiwa kama Waislamu tuamrishane mema, kukataza na mabaya. Tukiona wenzetu chama fulani wanafanya vibaya, tuambiane, lakini vipi? Waqulu qawlan sadida, na tuseme maneno mazuri. Mwisho, lakini si mwisho, kwa umuhimu tu na muda, tuheshimu viongozi wetu, kwa sababu hii ni amri ya dini. Haiwezekani kiongozi rais wa nchi anasimama tu na mkebehi, dini haijakubali. Lazima tukubaliane, nsije nikaambiwa yule sasa. Nazungumza ukweli, dini ndio ilivyotuamrisha. Kiongozi akisema jambo lazima tufuate, kwa sababu tusipofuata ndio tunafanya nini? Tunavuruga amani. Unaweza ukasema hata analosema si haki, ndiyo, lakini tunaitaka amani. Nikupeni kisa tu kizuri cha Nabii Musa. Nabii Musa na Nabii Harun walikuwa ni watume katika zama moja. Nabii Musa alipoondoka kwenda kuchukua kitabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu huku waligeuka wakatoka katika Uislamu wakaabudia nini? Ndama. Nabii Harun akawaambia wale, msiabudie ndama. Wakamwambia Musa anachelewa na Mungu wake, si hatuwezi kukabila Mungu, lazima tuabudie ndama. Nabii Harun alishindwa kutumia njia za siasa kwa convince wasiabudie ndama, akawaacha. Alichokihofia kimoja tu, alipokuja kaka yake ana nguvu Nabii Musa tunajua kama alimpiga mtu kofi moja tu akafa. Alimkamata ndugu yake kwa nywele zake na ndevu zake, kisha akamning'iniza, akamtikisa, akamwambia la tushmit bi al-a'da ya ibna umma, ewe mtoto wa mama yangu usiope vicheko hawa maadui zangu. Mimi nijitahidi kusema nao, lakini nilichohofia kuendelea nisije nikawafarakanisha hawa. Kiongozi yoyote, taifa lolote, mtu yoyote atakayechukua sababu kuwafarakanisha watu, huyo kafanya jambo kubwa kuliko shirki. Wale wameabudia ndama, shirki au sio shirki jamani? Lakini Nabii Harun aliwaacha kwa sababu ya nini? Kusimamisha amani tu na asiwafarakanishi wale. Kwa hivyo tuwe makini, mimi nasema, na sisi viongozi wa dini mtuwache tuseme ukweli, msitutafsiri. Kwanza hapa Mwenyezi Mungu ndo anaye pajua. Kwa hivyo haki lazima isemwe, tujitahidini, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie uchaguzi wa mwaka huu uwe uchaguzi bora kuliko michaguzi yote iliyopita. Tumesha experience mambo mengi huko nyuma ya kuumiza na ya kufurahisha. Na yale ya kuumiza Mwenyezi Mungu atugeuzie tupate ya kufurahisha, na yale ya kufurahisha Mwenyezi Mungu ajalie yawe mazuri zaidi, na tupongezane. Hebu tuchukue sira za demokrasia. Chama hichi hawa wakifanya uzuri tuwapongeze, tusiseme mabaya tu. Uislamu unatutangaza hivyo. Ikiwa rais kuna mambo mazuri kafanya, kwa nini mtu akisema iwe kwa nini anasema, kwa nini kafanya? Na kama chama chengine vile vile akifanya vizuri tukisema, tuchukulie kwamba tuko katika justice. Amani haiwezi kusimama bila justice. Basi wafaqana Allahu lima yuhibbu warda. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.